Karibu sana mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo, na hivi sasa ni kujuze kuhusiana na tetesi za soka hapa nchini Tanzania. Sote tunajua kwamba Simba Yanga bado mtifuano ni mkali kuwawania mastaa mbalimbali kunako soka la Afrika kwa ujumla. Sasa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na kiungo Ngoma kutoka kule Al Hilal ya kule nchini Sudan kwamba kiungo huyo anatajwa kutua pale katika klabu ya Simba Sports Club na mara ya kwanza alihusishwa na klabu ya Yanga. Sasa taarifa zinaeleza kwamba muda wowote kuanzia sasa klabu ya Simba itamalizana na kiungo Fabrice Ngoma baada ya kuvunja mkataba wake na Al Hilal mapema leo. Ngoma amesitisha mkataba wake na Al Hilal leo baada ya kushindwa kuwa na mwanzo mzuri na klabu hiyo akiwa majeruhi wa mara kadhaa katika klabu hiyo. Mwanaspoti linajua kiungo huyo yupo Dar es Salaam akisubiri barua yake ya kumalizana na Al Hilal, ambapo wakati wowote anaweza kusainiwa pale klabu ya Simba, tofauti na ilivyokuwa ikizungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akihusishwa kutua pale katika klabu ya Yanga au klabu ya Azam FC. Sasa taarifa rasmi zinaelezwa kwamba kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii Simba Sports Club wameweza kunyakua nyota huyo kutoka Al Hilal baada ya kutua Bongo, na taarifa rasmi zinaeleza kwamba nyota huyo huenda amechukuliwa na viongozi wa Simba Sports Club baada ya kuhusishwa kwamba alivyotua airport kuna baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa naye pamoja naye katika viwanja vile vya kimataifa vya uwanja wa Mwalimu.